Hello, uko salama? Pia mi niko fiti. Unajua kuna hii story ya oh, form ni kuoga na kurudi soko, oh, form ni kuoga na kurudi soko. Yes, form ni kuoga na kurudi soko. Lakini saa zingine tujaribu kuangalia unarudi soko wapi. Kwa sababu kuna side zingine hazileti. Na kuna side utaenda ikuumize. Wengine wanakuambia oh, usiende side ya kitunguu, oh, utafute side yenye haina kitunguu mingi. Kwa hii life lazima kukuwe na kakitunguu. Kwa hii life lazima kuna ile, lazima hata food huwezi pika bila kitunguu. Kuna wale wanapenda kakitunguu mingi, inalingana na food yenye unapika. Kuna ile inataka food kitunguu kidogo kiasi, kuna ile inataka kitunguu mingi. So ni wewe utegemee unapika na kitunguu gani, si ndio? So ukianza kupika ama ukienda soko, yes, sijakataa form oga rudi soko. Lakini angalia unapika nini ama unataka kurudi soko kufanya. Sana sana ukiangalia side ya melon, huwezi shinda hiyo side sana. Huwezi shinda side ya nyanya sana. Huwezi shinda side ya mandizi sana. Lazima uchanganye. Ukienda soko, nunua kitunguu kulingana na vile wewe mwenyewe unataka. Rudi ununue, enda side ya tumelon, enda side ya tumachungwa, enda side ya minji, enda side ya waru, changanya. Ukichanganya yote itakuwa sawa. Lakini usidanganywe na mtu ati usiende side ya kitunguu. Kwa life huwezi kaa hata ukiona umekaa maisha yenye hata hulii kidogo, uko na kasoro. Kwa hivyo ukirudi soko, si kumaanisha ati hautalia. Ah ah. Ni ile lazima ulie, lakini usikubali ati ulie sana. Usikubali ati uteseke sana. Hapana. Ni vizuri unaangalia ile side unaenda kama wewe mwenyewe inakufaa. Unajua wengine wanakwambia form ni kurudi uoge urudi soko. Soko siku hizi hata ni chafu. Soko siku hizi zimechafuka. Sababu watu wengi hata wakitumia nyanya wanatupa. Waru zikioza zinatupwa. Kila kitu avocado zikiiva sana zinatupwa. So ukiingia soko pengine unaweza enda ile side zinateleza, una slide unaanguka. Na ukislide ukianguka hauta blame mtu. Ati in the name of oga rudi soko. Kwa hivyo ukirudi angalia. Jaribu uangalie na ujielewe unarudi soko kufanya nini. Unajua kuna watu wengine pia siku hizi wanadanganyana. Wanadanganyana kabisa. Ukiangalia hata mwenyewe unaona hiyo ni kudanganyana. Mtu anakwambia oh, mi siwezi kaa, siwezi fanya, siwezi vumilia, oh, siwezi kaanga nikilia kila siku, siwezi fanya, wacha afadhali nioge nirudi soko, afadhali sijui. Kwani kwenye unarudi soko ni soko gani? Sababu kama sasa ukienda Gikomba watu wamejaa. Na takataka mingi imetupwa huko bado ni hizo vitu za soko. Na kuna zile bado fresh. So kama unataka fresh utapata. Kama unataka zenye zimeiva sana zimeweza utapata. So inalingana kenye unaenda kutafuta kwa hiyo soko. Sawa. Na si ati ujifanye ati oh, siwezi kaa, siwezi fanya, siwezi vumilia. Unaona? Alafu hiyo soko umeenda unakuta hata ndio mbaya kuliko yenye ulikuwa umeacha. Kinakuramba. Inakaa ngumu. Ha? Kwa hivyo ni vizuri ujaribu kuangalia we mwenyewe. Uone ni nini unataka kwa hii life. Unajua kuna watu wengine pia wanadanganyana. Ati oh, huyo bwana yako hasaidii, huyo bibi yako anakaa anakaa ukitafuta. Wacha nikwambie kwanza, unaona huku nje, eh? Ni kuundwa ameundwa. Ni kuundwa tumeundwa. Tumeundwa tukaundika. Kwa hivyo acha kudanganywa na mtu, hata wewe chukua unda. Ha? Si ati unajua hii maisha, ati huwezi sema ati oh, huyu ananipea headache sana. Oh, sijui kila siku nakunywa, nakaa nikikunywa hata dawa ya sijui ya acid. Ni wewe unakubali kukunywa hiyo dawa ya acid. Lakini kwa headache kila mtu kwanza hawa watu wa trouser hawa, hey, kila mtu ni hectic. Lakini ni vile unajipanga mapema, unaanza kuchukua panado yako mapema, paracetamol yako pole pole ukijipimia. Unajua kama nitakunywanga kakijiko kadogo asubuhi, lunch time na jioni. Ama nitakuwa nachukua jioni peke yake, ama nitakuwa nachukua asubuhi peke yake, ama nitakuwa nachukua lunch time peke yake. Inalingana venye wewe mwenyewe unaamua. Lakini wote ni hectic, wote ni headache tupu. Kwa hivyo ni wewe utaamua Utachukuanga kaparacetamol kako namna gani? Wewe acha kukaa hapo ukijifanya ati oh, tarudi soko, oh, tarudi. Rudi. Kuna mtu amekukataza urudi? Rudi, rudi, rudi. Lakini ukirudi, angalia hizo vitu nimekuambia. Kuna zile unaona kama saa hii kuna nyanya mingi sana kwa soko, kuna waru mingi sana, kuna waru mingi sana fresh. Na kama kuna fresh bado kuna rara. Kuna hizo zimechafuka, zimeharibika. Hizo zimeharibika, so unajua ukienda soko kitu ikiharibika, kama nyanya zikiharibika zinatupangwa tu huko huko chini. Sababu sasa watapeleka wapi? Kama ni hizo minji zikiharibika zinatupwa huko chini. Kama ni hizo waru zikiharibika zinatupwa huko chini. Si ndio? Wewe jaribu imagine imeingia soko. Ukikanyanga tu chini hivi, yani una slide sababu ya zile mavitu ziko huko, alafu chafu zinanuka, zinafanya. Ha? Kwa hivyo angalia unaenda soko gani. Usirudi soko ati wewe chukua ukajioshe. Hiyo mambo ya kujiosha usikubali. Acha mtu akuwe akiwa ameng'ara. Hata wewe amekukuta ukiwa umeng'ara. Kuwa umeng'ara. Akuwe ameng'ara, ile kitu imebaki ni kupolish. Sababu hata wewe pia lazima upolishiwe kidogo. Unaona? Lakini si ati chukua ukajioshe. Aking'ara anaenda. Na wewe uking'ara unabebwa. Hey, nilichukua kwa nijioshe. Nilienda kujioshea wangu. Hakuna kujioshea. Wacha akuje akiwa ameoga, ameng'ara. Tuko pamoja? Eh? Kwa hivyo usirudi soko ati kutafuta, wacha nichukue tu nitajioshea. Usichukue ujioshe. Kuta kitu fresh. Enda ikiwa imeoga, imeoshwa, enda upolish tu. Ha? Sababu kuna zile vitu natakanga pia. Wacha sasa uende ukipolish. Lakini sasa tudanganywe, oh, ati wacha niende nijioshe. Aking'ara tu hivi, my friend, anaenda. Usiseme sijakwambia, lakini huo ndio ukweli. Ukweli ndio huo. Kwa hivyo jaribu kuangalia. Jaribu kuangalia na tena depend unaenda soko gani. Kuna soko za wholesale, kuna za retail. Unaona? Inalingana kama unataka ya wholesale ama ya retail. Unajua vile nasema? Ukitaka ya wholesale. Ah? Kila mtu anataka kitu ya wholesale. Kwa hivyo kama unataka wholesale, si unajua tu. Unajua wholesale. Kwa hivyo usijali. Kama ni wholesale ni ya kila mtu. Lakini kama ni retail ni ya kwako tu. Hata kama in case itoke, utajua tu itarudi sababu at the end of the day ni retail. Haukuuza na wholesale. Na hukuuzwa na wholesale. Na wewe mwenyewe haukuuzwa na wholesale. Uliuzwa kama retail. Retail are expensive. Si kama wholesale ni cheap. Kila mtu anaweza nunua. Everybody can buy. Lakini retail, lazima watu wang'ang'ane, oh, utanikatia, utanipunguzia bei, utanifanyia. Ha? Kwa hivyo kuwa more expensive. Na utapatana na kitu expensive. Si expensive ati hivyo mnataka kufikiria, hapana. Ni expensive ati vile unajieka ndio utabebwa. Ukijifanya hizo vitu zenye zimekuwa used, zimetupwa, zimeharibika, hivyo ndio utabebwa. Ukijifanya kitu yenye iko na dhamana, hivyo ndio utabebwa. Kwa hivyo wewe ukirudi, rudi ukiwa na idea ya ile kitu unaenda kutafuta. Rudi ukiwa na idea ya wewe ni nani na unatafuta nini. Ha? Na utasikia vizuri. So, bye bye. God bless you. Like, share, subscribe. Nawapenda. Bye. Mwah.